Wataalamu wa masuala ya mahusiano au wataalamu wa masuala ya ndoa kila wakati wanajaribu kutuelewesha na kuainisha mahusiano katika makundi kadhaa. Zote hizi ni njia za kutufanya tuweze kuelewa ili tuweze kuepuka migongano ambayo inaweza kutokea. Hapo zamani nilikuwa ninaamini ya kwamba huenda kizazi hiki ndicho ambacho kimefanya utafiti wa kisayansi sana, hasa katika masuala ya sayansi jamii ikiwemo saikolojia. Kwa hiyo kinaonekana kwamba ni kizazi kilichosheheni tafiti za kisayansi, hivyo kuonekana kana kwamba kina majibu ya kutosha. Lakini wakati nasoma Biblia katika sura ya saikolojia, ndipo nikagundua kwamba hakuna kipya chini ya jua. Unachokiita tafiti leo kilishaandikwa kwenye Biblia miaka mingi iliyopita. Wanasayansi light wangelijua Biblia ina majibu ya kila kitu. Hizi aina tunazoongelea zipo kwenye Biblia, tutaziona siku hii ya leo. Wanasayansi wamesema hivi, lakini Biblia ukiangalia imeainisha hayo mambo. Ndipo ninashawishika kukuambia unayenitazama, kama kuna kitabu ambacho unatakiwa ukisome sana ni Biblia. Haleluya. Vitabu vingine vyote tutaviandika sisi ambao tumesoma hizo saikolojia, tutaviandika, lakini vipimwe katika neno la Mungu. Biblia ndiyo final. Biblia ndiyo kila kitu. Kila imani na mtindo wa maisha lazima upimwe katika mtazamo wa Biblia. Natambua uwepo wa marafiki zetu ambao wamekuja kushiriki nasi somo la leo kutokea makanisa mengine, wako hapa na huenda hujapata zawadi ya kitabu kile ambacho tunatoa kila wakati hapa. Na wewe umekuja hapa kutokea Mennonite, Assemblies of God, kutoka Roman Catholic, umetoka Anglican, umetoka makanisa yoyote, umetoka hata Islam, uko nasi. Hebu nyosha mkono wako niweze kutambua uwepo wako. Na unasema, mchungaji, mimi sikupata zawadi, lakini leo pia nimefika kushiriki nanyi katika ibada. Hebu nyosha mkono. Nimemwona dada yangu mmoja pale. Wale wanaogawa zile zawadi za vitabu, naomba muweze kuwahudumia marafiki zetu hao hapo. Na kuna wengine naona upande huu. Kama kuna mtu kule nyuma wapo wa kutosha. Kama tukiongeza timu ya wanaosambaza vitabu inaweza ikawa vizuri zaidi ili tuweze kwenda kwa kasi kubwa. Ikiwa kuna mwingine yuko kule nje, mtatusaidia kumtambua ili naye aweze kupata zawadi hiyo. Lakini wakati huo pia niweze kuwashukuru sana wale ambao wanawezesha mradi huu wa kugawa vitabu bure uweze kufanikiwa. Mungu awabariki sana. Aina tatu za wanandoa. Sikiliza kidogo hii. John aliporudi nyumbani kutoka kazini, alimkumbatia sana mke wake, anaitwa Mary, na kumbusu, lakini hakujibu. Hiyo sentensi mpaka hapo kuna kitu umekielewa, kwamba tunatarajia ukija nyumbani kwako umemkuta mwenzi wako ukaonyesha ishara fulani ya upendo, tunatarajia ajibu. Lakini John aliporudi, wakati anamuona Mary mke wake, akamkumbatia mke wake na kumbusu, lakini Mary hakujibu. Kwa lugha nyingine, alikauka kimya kama alivyo. Na aliporusha koti lake na kuvua viatu vyake na kustarehe sebuleni, alikasirishwa na alichoita utovu wa nidhamu. Yaani kuna kitu ambacho yeye alikiona kama vile ni utovu wa nidhamu wa huyu mke wake. Na aliposhika mkono usiku huo, akasogea upande wa pili wa kitanda. Tatizo ni nini? Maana amesogea kumshika mwenzake, lakini mwenzake anaenda upande mwingine wa kitanda. Lazima kuna kitu kinaendelea. Na huyu bwana anajiuliza, kuna shida gani? Mbona mwenzangu leo yuko hivi? Wanandoa, kama ningeliwauliza leo hapa ya kwamba ni nani ambaye anasema na ye kuna siku ameona ya kwamba alikuja kwa mwenzi wake, inaweza kuwa mume, anaweza kuwa mke, ulikuja kwake kwa shauku ukitarajia atakupokea vizuri, lakini ukakuta amepoa, ukakuta hajibu, ukakuta kuna hali ambayo haiko sawa sawa. Inakatisha tamaa sana. Lakini kumbuka hili, tumeumbwa tofauti. Je, una habari kwamba kidole chako hakifanani alama zake na mtu mwingine yeyote? Ndio maana pamoja na kwamba tulikuwa tunatumia signature kusaini, lakini leo hii katika masuala ya kudhibiti masuala ya uhalifu, sahihi ya mkono haiaminiwi kama alama ya kidole. Alama ya kidole ina nguvu kubwa ya ushahidi katika mahakama kuliko sahihi. Sahihi ya mkononi mtu anaweza akafoji, mtu anaweza akaiga akaweza kabisa kabisa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuiga fingerprints.
Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Katika watu wengi duniani walioumbwa, mamilioni ya watu, lakini cha ajabu ni hivi, hakuna ambaye Mungu aliwahi kukosea akawa na fingerprints sawa na mtu mwingine. Tumeumbwa tofauti, lakini utofauti wetu ni wa thamani. John na Mary ni tofauti, kwa hivyo wanaonyesha upendo wao kwa njia tofauti. Wakati fulani kwenye mimbari hii hii nikawaambieni ya kwamba makabila yetu na tamaduni zao wana mfumo tofauti, namna wanavyoeleza heshima, namna wanavyochukulia heshima. Ni vizuri kujifunza ili uweze kujua kumbe hawa wanatafsiri hivi. Katika makundi haya matatu yanaelezea upendo kwa namna tofauti. Tuko tofauti. Kwa mfano, Waafrika kwa tamaduni ya kwetu Waafrika walio wengi tunakukumbatiana mume na mke. Naongea na watu wana binadamu. Nasema Waafrika kwa tamaduni zetu tunakukumbatiana mume na mke. Hakuna, hii tumeiga. Hii tumeiga kabisa. Hata hii habari ya kupiga chafya, unapiga chafya unasema excuse me, hatuna hiyo kitu. Niombe msamaha kwani chafya si imetokea tu. Yaani hatuna hivi vitu. Kwa lazima uanze kuangalia mazingira yakoje. Mbona tunaongelea habari ya kupelekana out hapa? Ni kwa sababu ya utandawazi. Tumezoea kuna kupelekana out. Kule kijijini utamwambiaje mtu aliyeko kijijini kule kabisa ndani, umwambie kwamba ampeleke mtu out wapi? Ampeleke shamba? Nimeshawaambia mambo, ukijifunza angalia muktadha wa kwako. Kwa mimi kwangu hapa nitafanyaje ili iweze kufaa. Hawa watu pia wana tofauti, hawa wawili akina John na Mary wana tofauti. Sasa sikiliza hii. Kuna aina kuu tatu za wanandoa, lazima hizi uzielewe. Wa kwanza tunamwita mtu wa kuona. Mtu wa kuona. Mtu wa kuona huyu naye ni mwanandoa, yuko hapo. Kwa unaweza ukashangaa wewe ni mtu wa kuona au mwenzi wako yeye yuko kwenye kundi la mtu wa kuona. Kwani mtu wa kuona yukoje? Mtu wa kuona huonyesha upendo wake kwa njia zinazoweza kuonekana. Yaani yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukitafuta kwamba aonyeshe upendo, hawezi kujificha. Ataonyesha upendo kwa njia zile ambazo zinaonekana. Kwa mfano, kuna mtu ambaye hawezi kusema samahani kwa mdomo, lakini anasema samahani kwa vitendo. Tutaona habari zake hapo baadaye. Yaani unaweza ukalalamika, mbona huyu mume wangu alivyonikosea hajasema samahani? Na ndume ikikalishwa anaulizwa, wewe umemkosea mke wako, mbona hujasema samahani? Anasema nimesema. Ulisemaje? Nilimletea kilo 2 za nyama. Huyu naye anakuambia lakini hajatamka. Kwa hiyo hili kundi la kwanza, wao wanaonyesha upendo kwa njia zinazoweza kuonekana. Hivyo ndivyo walivyo. Kundi la pili tunawaita mtu wa kusikia. Hawa wako tofauti. Mtu wa kusikia anaonyesha upendo kwa njia zinazoweza kusikika. Kwa hiyo yeye hawezi tu kuonyesha upendo tu kwa vitendo, kwa vitu vinavyoonekana, lakini atakuambia, atakuongelesha. Yeye ni mwepesi kutuma ujumbe akikwambia nakupenda, ni mwepesi kutuma. Lakini kuna mwingine sio mwepesi kutuma. Na inaaminika kwamba asilimia kubwa ya wanaume wanaangukia kwenye kundi hilo, ambao wao huwa akishawinda, akifanikiwa, ameshafunga ndoa, yuko ndani, hana mgogoro tena. Yaani ili amtumie mkewe message ya kwamba nakupenda, mpaka sijui pawe na tukio gani kubwa sana. Na wanawake wanalalamika, mbona hajanitumia kwamba nakupenda? Mwanaume akiulizwa anasema nampenda, ndio maana nimemuoa. Sasa inatakiwa tu wanaume wote duniani wajue hili. Wanawake huwa wanasahau kwamba wanapendwa, na hili tukio hutokea. Yaani anaweza akakumbuka kwamba anapendwa, lakini tukio la kusahau linatokea kila baada ya dakika 10 hadi 15 anasahau. Na kwa sababu anasahau kila wakati, anataka kuhakikishiwa assurance. Kwa kuna saa kwambia naona siku hizi hunipendi, hana maana kwamba anatafuta kwamba eti humpendi. Anachokitafuta ni assurance, ni lugha ya kuambia hivi, nihakikishie kwamba bado unanipenda. Sasa mwisho ndume anasema sasa mimi nitaongea mpaka lini? Yaani endelea kuongea tu, maana huwa wanasahau. Kwa hiyo inakubidi kuna saa nyingine tu mkumbushie kumbushie. Na nyie dada zangu mnisikilize hapa. Sasa hivi naongea kama naongea na dada zangu, mama zangu mimi siongei nao, maana wao kazi yao ni kutulea sisi. Mimi naongea na nyie dada zangu.
Mtu amekaa muda mrefu hajakutumia neno na kupenda, ameenda kwenye semina, ameshaanza kujua ubongo wako jinsi ulivyo, akaamua kubadilika, anakutumia, mke wangu kwa kweli ninakupenda. Wewe na unamjibu leo mvua itanyesha. Harudii. Badala ya kumtia moyo useme hey, kama una swala kusema mvua itanyesha, jisemee wapi? Moyoni mwako. Yaani kama uko peke yako chumbani ile tu unaisoma ile message unasema hey, moyoni. Lakini na wewe mjibu, mwambie asante sana, mimi nakupenda pia. Unamhamasisha. Mungu atusaidie sana. Lakini ukasema leo mvua itanyesha, mwisho anasema haya. Mtu wa kuhisi ni kundi lingine la tatu muhimu sana. Mtu wa kuhisi ni mtu wa namna gani? Mtu wa kuhisi huonyesha upendo kwa njia ambazo zinaweza kuhisiwa. Wao ndivyo walivyo, wanaonyesha upendo kwa njia ambazo zinaweza kuhisiwa. Kwa hiyo mara nyingi wanatuma ishara ya upendo kwa njia ya signal. Kwa hiyo anaweza kama hali, lakini wewe ni mume na mke, mmekaa pamoja pale, wenda mnaangalia television, kuna pozi fulani, kuna jicho atakupiga yeye pale, ameshasendi ujumbe wake, hawezi kutamka, hawezi kuonyesha, lakini signal anaweza. Hao ni watu wa namna hiyo. Kwa mfano, mke wa kuona anaonyesha upendo wake kwa kuweka nyumba yake safi. Ni mfano tu huo nakuonyesha, ili akuonyeshe kwamba wewe mwanamume anakupenda. Utakuta anahakikisha kabla hujakanyaga nyumbani pale, nyumba imefanywa kuwa safi, ametandika vizuri. Umetoka safari, unakuta shuka ulioiacha sio ambayo imetandikwa, imetandikwa shuka nyingine nzuri. Hiyo ni message mkeo anakuonyesha kwamba anakupenda, jiongeze. Iye ndivyo alivyo hivyo. Mke wa kusikia anapenda kusikia mazungumzo ya mara kwa mara ya mumewe. Kwa hiyo ukiona kwamba anakuzongazonga, anataka mpige story, yeye ni lile kundi la wale ambao wanapenda kwa kusikia. Kwa hiyo kuna saa ni kweli una stress, mambo ni mengi, unashangaa tu amekuja anakuambia nimekuja tuzungumze. Sasa huwa wanaume sisi tulivyo, dada zangu mnisikilize hapa, sisi huwa tunajadili mada. Kwa hiyo ukamwendea mume ukamwambia nimekuja tuongee, atakuuliza tuongee nini? Maana wao wanaenda kwa mada, kuna mada gani mbele? Kwa hiyo mtengenezee mada ya kujadili siku hiyo. Na ukitaka mwanaume ajadili vizuri, tengeneza mada yenye mazingira ya kumuuliza maswali, kumuonyesha kwamba unahitaji kujua, kwa sababu yeye ni kichwa cha nyumba, amepewa hiyo hali na Mungu ya kutatua migogoro. Kwa hiyo unaweza kumuuliza, baba fulani, kuna kitu kinanihangaisha sana. Hivi mwanamke anatakiwa afanye vitu gani ili kumuonyesha mumewe kwamba anamheshimu? Unakutana na vijana huko ambao wameingia kwenye ndoa hivi karibuni, nashindwa hata kuwasaidia, ila najua wewe una majibu, unaweza kunisaidia. Subiri ndume itakavyofunguka, atakueleza. Lakini anavyokuelezea ujue kwamba we ndio unayejifunza, ujue kwamba anapenda vitu gani. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwanaume wa kuhisi anapenda kushika mkono wa mke wake wakati wa kutembea. Kwa sio wote, usije ukakariri ukasema, ukasikia mtu anafundisha anasema ili kuonyesha kwamba unampenda mkeo lazima umshike mkono mkiwa barabarani. Inategemea we ni mtu wa aina gani. Kama we ni hii type ya kuhisi, mara nyingi sana anapenda akitembea amemshika mke wake, wanatembea, wanatembea, wanatembea. Hivyo ndivyo alivyo. Nilishawaambia watu walifundishwa kuhusu habari ya kuchukua maua kama zawadi kwa wake zao. Mkuria akachukua maua akampelekea Boke. Hasa Boke naye anamuuliza la nini? Alitakiwa aende kujiuliza, hivi kwa mwanamke wa Kikuria kwa kawaida ili umletee zawadi ni kitu gani ambacho ukimpelekea anaona hiki ni kitu cha maana kabisa? Hicho ndicho angefanya. Ingawa kwa kawaida tunatumia maonyesho yote matatu ya upendo, kwa kawaida moja ni kubwa kuliko lingine. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Suleiman alikuwa na mke wake anaitwa Mshunem. Wao wanaonyesha aina hizi tofauti za upendo. Suleiman. Mshunem ndiye ambaye anaonekana kuwa maarufu katika mashairi ya wimbo ulio bora, ijapokuwa alikuwa na wanawake wengi kama 1000 hivi, lakini huyu anaonekana kama ndiye alikuwa bi mkubwa, au huenda alikuwa ndio kipenzi chake. Kwa hiyo wanaongea mashairi yao na yanatupatia hizi aina tatu. Wimbo ulio bora sura ya 2 fungu la 14 kuna maneno haya: huwa wangu, huwa ni njiwa mafichoni mwa jabali, katika sitara za magenge, Nitazame uso wako, uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako unapendeza. Nataka niweke nukta hapa. Kwa jinsi Mungu alivyoumba tofauti za jinsia hizi mbili, wanaume wanakuwa na nguvu wakipongezwa. Hivyo ndivyo wanaume walivyo. Mwanaume anaishiwa na nguvu akikosolewa. Hizi aina mbili uzielewe. Na napoongea kukosolewa, kuna mama anaweza kanipiga jicho akisema, kwa hiyo ina maana kwamba tusiwakosoe ninyi. Kuna aina kadhaa za ukosoaji. Kuna ukosoaji wa kwanza unaitwa ukosoaji wa kujenga, constructive criticism. Kuna ukosoaji ambao unaitwa ukosoaji wa kuharibu, destructive criticism. Utazijuaje usitofautishe? Constructive au ya kujenga ni ile ambayo unamuita mume wako chumbani na kumwambia baba fulani, unaanza na mazuri yake. Leo natoa tu mfano jamani, ni mfano, narudia tena ni mfano. Mume wako ni mzee wa kanisa, amepangwa kutoa matangazo, na huwa akitoa matangazo ni kama dakika 45, na watu wamemsema mume wako na wewe umesikia. Ile tu anapanda unasikia hey, leo. Na we ni mke wako umelisikia pale, ile linakuuma ukweli, maana mna connection na mume wako. Yaani lazima itakuuma. Hiyo ni lazima, hata kama mna bifu itakuuma. Sasa ukirudi nyumbani usianze baba fulani, unaeleza ile. Ukianza hivyo mwanamume anaanza defense. Hasa pastor, nianzeje? Mmetulia kule chumbani, watoto wameshalala, ndipo unamwambia leo nilikuwepo wakati unatoa matangazo. Moja ya sifa ambazo mimi huwa nakukubali, huwa wewe ukitoa matangazo mtu kama haelewi ana shida ya nini? Ya akili. Unaeleza, unajua kueleza na watu wanaelewa. Sasa ninafikiri ukibadilisha style kidogo utakuwa bora zaidi. Fupisha, hit point, eleza vizuri, yani utakubalika zaidi. Funga mdomo wako, nyamaza. Wanaume kwa asili ni watu wa kutafakari. Hiyo sentensi inamtosha yeye kwenda kufikiria mara 100, mpaka ameniambia kuna jambo hapa. Hiyo tunaita constructive criticism. Pameharibika balbu pale nyumbani, balbu inasumbua sumbua, anakuja mzee, watu wanajikakamua, anajaribu kutengeneza pale umeme, anaambia utapigwa shoti. Mwambie tena, bora umekuja. Nilikuwa nawaza tutakaa kwenye giza hapa muda wote huu. Bora umekuja. Sasa wakati najaribu kupanda, unamwambia au nikutafutie ka glove ili ukishika usije ukapigwa shoti. Yaani hapo umempa reminder kuna kupigwa shoti mzee. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa lazima uelewe namna ya kufikisha huu ujumbe, uweze kumtengenezea mwenzako mazingira mazuri. Endelea kumrekebisha, lakini katika lugha nzuri ambayo inaweza ikaeleweka vizuri kabisa. Sasa elewa namna ambavyo anaweza akawasilisha huu ujumbe. Wimbo ulio bora 2:6, natangaza mkono wake wa kushoto u chini ya kichwa changu na mkono wake wa kuume unanikumbatia. Ona jinsi ambavyo anaeleza. Ili ni lile kundi la watu wa hisia. Huyu ndiye aina ya mtu ambaye hata kama umekaa na yeye kwenye kochi, mnaangalia movie ya Kristo, mnaangalia taarifa ya habari, huwa anapenda kukaa karibu na mwenzi wake, na anapokaa karibu anapenda kumshika mkono wake. Ila kama ni ile aina nyingine, unaweza ukashangaa tu ile unaenda tu unamshika. Niliona kaklipu fulani, bibi mzee, joto limekuwa kali, amekaa kwenye chombo cha maji anajimwagia mwagia maji. Sijui wale watoto ndio walimwambia baba yao, baba pia ni mzee, nenda ukampige mama busu. Yule baba akawahi, akawahi, bibi watu yuko pale, akawahi akampiga busu. Pa, alipopiga busu bibi aligeuka, alikasirika. Kilichomshtua ni kwamba mbona umenisurprise, hii kitu ni kigeni, sijawahi kukiona kwenye maisha. Msome mwenzako ujue yeye ni wa aina gani. Hatua kwanza muhimu kabisa, nitambue mimi mwenyewe na vile mwenzangu alivyo. Cha msingi jitambue wewe. Hebu anza kujiangalia, mimi nikoje, mwenzangu yukoje. Tambua kila mojawapo yafuatayo kwa kuona, kusikia au kuhisi. Mwenzako yupo kwenye kundi lipi? Lakini jifunze pia kukubalika.
Yaani jikubali wewe mwenyewe, lakini pia unaweza ukakubalika pia na mwingine. Ikiwa mwenzi wangu ni tofauti na mimi, nifanye nini? Yaani kuna namna ambavyo wewe unajisikia kutendee, lakini yeye hatendi hivyo. Ufanye nini? Kuna vitu muhimu sana vya kufanya hapa ili uweze kuvizingatia. Namba moja, dhamiria kujifunza. Nikisema dhamiria kujifunza namaanisha kwamba kuna watu ambao wakishaingia kwenye ndoa, jana nimetaja hapa, anafungia kama vile hawezi kuendelea tena kujifunza. Dhamiria kujifunza kujielewa wewe, lakini dhamiria kujifunza kumwelewa mwenzako. Hili ni zoezi endelevu. Kubali kuwa mko tofauti, ni hali ya kimaumbile. Ubongo ndivyo ulivyo, tumeumbwa tofauti. Kubali ile hali. Usipoikubali itakuongezea msongo. Na unavyoendelea kuikubali sasa, ndipo unaanza kutengeneza mazingira mazuri. Omba hekima ya Mungu ili kujua nini ufanye. Wanandoa wote naomba mnitazame hapa. Inapokuja kwenye hoja hii, ninyi mlio katika ndoa ndio naongea nanyi katika hili. Kiukweli utafundishwa saikolojia, utafundishwa ushauri nasaha, utafundishwa makundi ya watu, utafundishwa yote, lakini kama kuna sehemu moja ambayo ninaipa maksimia ni katika maombi. Piga magoti, mwambie Mungu, nifundishe, nielekeze. Mungu anatufundisha kwa njia nyingi. Anaweza kukufundisha kwa njia ya vitabu. Unaweza ukashangaa tu unaangukia kitabu ambacho kina somo lile lile ambalo unalihitaji. Unaweza ukashangaa unaingia kwenye YouTube unaangukia kwenye lecture ile ambayo unahitaji. Unashangaa mtu anakusimulia, tayari unaanza kupata ufahamu. Lakini usipodhamiria huwezi kuona matokeo. Mweleze mwenzako unachotamani akufanyie. Yeye sio nabii kwamba atakaa tu aote. Anaamka asubuhi anasema nimeota kwamba mwenzangu yeye anapenda tukiangalia TV tuwe tumekaa pamoja. Hapana. Mueleze kwamba unajua yeye natamani hivi na hivi na hivi na hivi. Ni vizuri kumweleza mwenzako. Elewa kuwa badiliko ni hatua. Hiki ni kitu muhimu sana. Usije ukamweleza mtu kitu leo ukataraji kesho atabadilika. Ni hatua. Ndio maana baadhi ya wanandoa wanatumia sentensi kama hii: nimechoka kukuambia jambo hilo kila siku. Usichoke. Muombe Mungu akupe lugha nyingine ya kutumia. Maana badiliko ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua. Ni ngumu kutoka kwenye mazoea uliyoyazoea kuingia kwenye kitu kipya. Hata wewe unapobadilisha mazingira, kuna namna unapitia mpaka unazoea yale mazingira. Lakini jitahidi kujifunza lugha ya wenzako. Aliandika mtu mmoja anaitwa Steve Harvey, wengine mnamfahamu, ambaye ni mchekeshaji kutoka kule Marekani, mweusi. Ameandika kitabu chake kinaitwa Think Like a Lady but Talk Like a Man, something like that. Lakini anataka kuonyesha kwamba lazima uelewe kwamba mwanamke anafikirije na mwanamume anafikirije. Nianze kidogo na hili. Usije ukatumia kosa ambalo mume wako alilikiri mbele yako kwa upendo, akakwambia mama fulani, kwa kweli hapa nimekosea hiki na hiki na hiki, na mkasameheana. Usije ukalitumia tena kesho kama silaha. Huwa wanaume hawasahau hicho kitu. Yaani ile siku ambayo mmegombana ukaamua kutumia hiyo kama silaha, sasa utaniambia nini wewe? Siku ile si ulikubali kabisa, tena ukasema hivi na hivi na hivi na hivi. Ndume inasema kumbe kukubali kwangu unatumia nyundo, utanisikia kwenye bomba. Kama mliyamaliza yamalizeni, msiyakumbushie tena. Haleluya, haleluya. Usije ukamkaripia mke mbele ya wageni au mbele ya watu ambao kwake wako chini kilevo, hata isahau hiyo. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kudelete. Kwa sababu kuna mtu anaitazama mchungaji, sasa kama nilishakosea hiyo, piga magoti, mwambie Yesu, Yesu ataifuta. Ijapokuwa nawaibia siri ya kambi ya upande wa pili, wanawake kama vile hamnisikii vile, endeleeni kuangalia TV.
Katika viumbe ambavyo Mungu ameviumba na moyo wa msamaha ndani ni wanawake. Na Mungu aliwaumba hivyo ili waweze kulea watoto. Maana asingeumbwa na hiyo roho, watu, hata sisi, mimi na wewe, tungeshalaaniwa na kuisha. Wote hapa ni watukutu, kila mmoja na utukutu wa aina yake. Hata mimi nishafinywa sana, usione nahubiri hapa, nishakula viboko vya kutosha. Kabisa kabisa. Na wanaume huwa hatuwezi kuvumilia utukutu wa watoto. Unajua sisi wanaume ndio tunaoongoza. Mtoto akisumbua sana, peleka polisi. Hawezi kunisumbua hapa. Mama ataenda mpaka polisi ili ajue kuna nini kinachoendelea. Unasema mchungaji unatuambia nini? Ikiwa umemkosea mke wako, hii ni tekniki ya kawaida kabisa, muombe msamaha. Na kwa kuwa wanawake wanasoma hisia, wana sensi za ziada, usiombe msamaha kinafiki, wanajua. Unasema nisamehe, lakini moyoni haipo. Anaweza tu akapotezea, lakini omba kutoka moyoni, anajua. Na huwa wakishasamehe wana uwezo mkubwa sana wa kusamehe. Zaburi 139 fungu la 15 na 16. Mifupa yangu haikufichwa kwako nilipoumbwa kwa siri. Maana yake ni nini? Usije ukafanya kosa kabisa katika mahusiano kujaribu kubadilisha mtu. Ukijaribu kubadilisha mtu ni kuchukua nafasi ya Mungu. Niangalie. Wewe uliyejaribu kubadilisha mme wako, uliyejaribu kubadilisha mke wako, ulitoboa zaidi sana, mlikuwa mnagombana kila ukicha. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha mwingine ila yule aliyemuumba anaweza. Haleluya. Huyo ndiye anayeweza. Mliwahi kuona kapicha fulani kalisambaa mtandaoni, jamaa kashika mkewe, ameweka mgongoni hapo hapa, amebeba kabisa huyo. Anaulizwa, bwana unaenda wapi? Anasema mchungaji katuambia mizigo yote tumpelekee Yesu. Usije ukajaribu kubadilisha mtu hata siku moja, mpelekee Yesu huo mzigo. Haleluya. Fanya mazoezi ya kuondoa ubinafsi. Wanandoa wote wanaonisikiliza mtakubaliana na mimi, kati ya vyanzo vikuu vya migogoro katika ndoa ni ubinafsi. Yaani ndoa yeyote ambayo ina ile umimi, umimi, changu, changu, hiki ni changu, hiki ni changu, hiyo mimi nawaambia Mungu afanye muujiza haraka sana. Lakini ili ubinafsi uondoke, fanya mazoezi kuondoa ubinafsi. Wale ambao mlibahatika kupata kile kitabu cha Ellen White kinaitwa Nuru kwa Kanisa, cha zamani sana, cha sasa hivi kinaitwa Kutayarisha Njia sehemu ya pili, kama sijakosea, mtanisaidia kama nimekosea hapo. Nadhani sehemu ya pili kama sijakosea, kile kikubwa kidogo kile. Au kimeitwa pia Nuru Safarini, kitu kama hicho. Nenda kasome kile kitabu vizuri. Kuna sehemu moja tu ya kudhibiti ubinafsi na uchoyo katika maisha. Moja ya dawa ambayo itakusaidia sana kuondoa ubinafsi ni kufanya mazoezi ya kutenda kitu kwa ajili ya mwenzako hata kama roho haitaki. Yaani roho inagoma kabisa kabisa kumfunika na shuka pale kitandani, lakini wakati ule unasema nafanyia mazoezi kuondoa ubinafsi. Chukua shuka kabisa, roho inakwambia achana naye, na wewe ambia acha ujinga, nitamfunika. Nenda kanunue kabisa kitu, mletee kabisa. Roho inauma lakini leta kabisa. Wanandoa wengine wana uzoefu kwamba kuna wenzao, kuna baadhi ya wanandoa, na Mungu akusaidie usiwe wewe. Katika masuala ya maendeleo ya familia, masuala ya nyumba, unakuta mara nyingi sana mzigo unaachwa kwa mtu huyu. Kama ni mama atakoma ye mwenyewe kila kitu. Ndume ukiuliza nakwambia sina hela. Ukimbana sana naambia kuna mishe, kuna dili moja ikitoboa. Sasa hii dili mbona haitoboi? Unganisheni nguvu kwa pamoja, ondoa ubinafsi. Haleluya. Warumi 12 fungu la 10, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Chochote unachofanya mwanandoa, hii siongelee kwa mume au kwa mke, yeyote, ninyi wawili mtangulize mwenzako kwanza. Haleluya. Mfanye mwenzako kuwa wa. Kuna mmoja aliniacha hoi. Nimefundisha hili somo mahali fulani habari ya kutanguliza wengine. Akanitumia ujumbe kwenye email. Akasema, mchungaji, kuna vitu vingine unafundisha haviwezekani.
Mimi wa kwangu nimemtanguliza, huu ni mwaka wa 3. Sijaona akinitanguliza na mimi. Kisaikolojia, kitendo cha kuhesabu miaka ni sawa na mtu ambaye anapanda mbegu kila siku anachungulia itaota lini. Umepanda mahindi kila saa unaenda unachungulia. Panda mbegu, Mungu anajua ataotesha kwa wakati gani. Wewe endelea kutenda mema tu. Mzizi wa kila mgogoro ni ubinafsi kwanza, kama nilivyosema, huo ndio mzizi wa kila mgogoro kwenye ndoa. Yakobo 4 fungu la 2 anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Kumbe haishi hapo tu, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuomba vibaya ni kuomba ili uweze kutumia kwa tamaa. Wakati mwingine hata tunapoomba Mungu abadilishe wenzi wetu, maombi yetu yamebebwa na ubinafsi, maana unatamani abadilishwe kwa ajili yako wewe. Nifurahie mimi, nipate raha mimi. Unashangaa mbona Mungu hanijibu? Mtume Yakobo anasema mwaomba vibaya kwa sababu lengo ni ubinafsi. Laiti ungebadilisha ombi ukasema hivi, Mungu mbadilishe mume, Mungu mbadilishe mke, ili nyumba yetu iwe ni nuru inayomulikia wengine kwa ajili ya ufalme. Lengo lako ni ufalme wa Mungu. Suluhisho la migogoro ya ndoa ni mwenzi kwanza. Kila mmoja akimfanya mwenzake kuwa wa kwanza, migogoro itaisha. Lakini kila mmoja akijifanya yeye kuwa wa kwanza, migogoro itaendelea. Maana kutakuwa na pesa yangu, kutakuwa na ng'ombe wa kwangu, kutakuwa na nyumba ya kwangu. Sheria ya Tanzania ndio nimeona wamejaribu kuweka vizuri sana, kwa kweli tunawapongeza kwamba ile mali ambayo mmeichuma mkiwa pamoja, ikitokea cha kutokea ni ya kwenu wote. Kuna mgawanyo unawekwa pale kabisa. Kwa hiyo hata kama hujaandikwa jina, kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ni kwamba mwanamke ambaye amefanya kazi za pale nyumbani kukupikia, hata kama hajaajiriwa, alikuwa tu anapika anakufulia pale nyumbani, alikuwa tu ukija pale anakukaribisha, kwa mujibu wa sheria ya Tanzania amechangia maendeleo yako. Kwa hiyo hata kama hiyo nyumba umeandika jina lako, bro, ukifikiri kwamba ndio umempiga chenga, imekula kwako. Alikupikia ndio, alikufulia ndio, ana mchango, kuna mgao. Kwa usije ukasema vyote vipo kwa jina langu. Sheria inabana vizuri hapo. Warumi 12:10, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Ni nani aliye mfano mkuu wa kanuni hii ya kuwatanguliza wengine kwanza? Hiki ni kitu cha kujifunza. Wafilipi 2 fungu la 3 na la 5, utasoma kwa muda wako, mimi naenda kwa haraka kidogo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hata kule kazini mnakofanya, kwa nini hampendani na mnafanya kazi ofisi moja? Kwa nini mna tabia ya kuchongeana kwa mabosi? Mko kwenye ofisi moja, mwenzako unamchongea. Mfanya kazi yeyote mwenye akili timamu, ukimuona mwenzako kuna kitu ameharibu pale ofisini, mtengenezee mazingira ya kumsaidia, sio kumharibu. Na yeye ana watoto, na yeye ana familia. Akifukuzwa kazi, hutapata mshahara wake, utapata kiwango chako hicho hicho. Zaidi sana umejiongezea laana. Mtangulize mwenzako, mfanye mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Tenda kile ambacho na wewe ungetamani kutendewa. Na kwenye ndoa vivyo hivyo. Fungu la 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Maisha Yesu aliyoishi yalikuwa ni maisha ya ambayo hayakuwa na ubinafsi. Kumbuka muumbaji wa kila kitu. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kama kuna boss ambaye alitakiwa kuonyesha ubosi wake, alikuwa ni Yesu Kristo, lakini hakufanya hivyo. Alipokuja duniani akachukua namna ya mtumwa. Rafiki yangu unayenitazama, hizi picha ambazo unaona zinachorochorwa kuhusu Yesu mzungu huyu ambaye tumeshamzoea, ambaye amevaa sandals nzuri, ni kuonyesha tu heshima kwa kuwa tumemjua ni Masihi. Lakini kama tungechora katika uhalisia wake, Yesu alikuwa anavaa viatu au sendo kama zile za Mang'ati na Masai, katambuga zile. Kwa taarifa yako, tangu utoto wake mpaka utu uzima alikuwa anavaa nguo moja.
Moja tu, tangu utoto mpaka utu uzima. Utaniuliza sasa ilikuwa kuwaje? Akikua na yenyewe ilikuwa inakuwa. Ndio maana hata siku ya msiba wake hakupatikana mtu wa kuchukua zile nguo. Wakati wewe ambaye ni mchoyo hutaki kugawa nguo ukiwa hai, watazichukua ukiwa umekufa. Za Yesu zilikosa hata mtu wa kuchukua. Mwisho akapiga kura kwamba haiwezekani mtu afe nguo yake isigawanywe. Kila mmoja anambia chukua, sasa nani achukue hiyo? Bwana chukua hili koti, nani achukue? Wakapiga kura. Pap, ikamwangukia mtu mmoja. Ninaamini tungejua lile vazi lilipo la Yesu sasa hivi, ukamiliki kapande kalile vazi kapande, umekuwa tajiri. Yesu alijishusha akaishi maisha ya chini duni kabisa, duni. Ukisikia watu wanamkataa Yesu, hata wewe ungekuwepo ungemkataa. Maana jamaa fulani tu hivi ambaye hata nyumba ya kuishi hana. Hujanielewa. Alikuwa anagongea kwa Lazaro. Bwana nipishe kitandani kwako angalau. Ingekuwa ni sigara wanasema nipige pafu hizi. Sasa kwa sababu ni usingizi, anambia Lazaro nipishe angalau nilale tu dakika 5, nimechoka. Huyo ndiye ambaye tunamuita Mwokozi. Alikuwa hana uwezo wa kitanda, alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo wa kutamka tu kitanda kikaja. Lakini hakufanya hivyo. Kwa ajili gani? Wewe na mimi tujifunze kwake. Hata makanisani kwetu kinachotuharibu ni ubinafsi. Kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Aliyesoma sana namuona kwamba ambaye hajasoma hana chochote. Mwenye hela namuona mtu ambaye hana hela kama vile hana akili. Usijidanganye. Kuwa na hela sio kuwa na akili. Kuna hela pia zinapitia kwa wapumbavu. Yaani ni mkondo tu umepita tu. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Je, Yesu alifurahia uchungu wa msalaba? Hapana. Wakati mwingine kuna vitu utavifanya kwa ajili ya mwenzi wako, sio kwa sababu unafurahia, ila ni kwa sababu ni sahihi. Haleluya. Tusiende kwa hisia, twende kwa ukweli na uhalisia. Bila shaka hapana. Lakini kwa sababu ilimhitaji afe, alienda Kalvari na kufa kwa ajili yangu. Yeye ni mfano wetu. Kwa hiyo kuna njia tatu za kusema ninakupenda. Ziko njia tatu: kuona, kusikia na kuhisi. Hizi ndizo njia tatu za kuelezea. Lakini kuna ahadi ya Yesu, ametuonyesha kwamba anatupenda. Nayo ni ipi? Kabla ya kupaa kwake, Yesu mpenzi mkuu wa ulimwengu alitoa ahadi hii. Naye alisema kwenye Yohana 14 fungu la 2, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Anaandaa tu. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Rafiki yangu unayenitazama na uliyeko hapa na unayesikiliza, Yesu anakuja tena. Anatuonyesha upendo wake kwa vitendo. Hajatuacha. Anasema ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni watu wangu wa karibu, siwezi kuacha, ninakuja tena. Kwa sababu ya mapungufu yangu ya kibinadamu, ninapoingiliana na mpenzi wangu wa kidunia, hali moja inatawala: kuona, kusikia au kugusa, na wakati mwingine ninashindwa. Lakini Yesu atakapokuja tena, mapungufu yote yatatoweka. Nitamuona, nitamsikia, nitaguswa na uwepo wake mtukufu. Hiyo itakuwa siku tukufu kama nini, Yesu atakapokuja tena. Rafiki yangu, kuja kwa Kristo mara ya pili kumeelezwa zaidi ya mara 2000 katika maandiko. Imerudiwa mara nyingi sana ya kwamba anakuja, anakuja, anakuja. Henoko alitaja habari ya ujio wa Yesu. Tunaonaje hili? Yuda 14 alisema Bwana anakuja na watakatifu 10,000. Lakini hakuishia hapo. Danieli alitamka, anasema Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake. Danieli 2:44. Yote hii ni ujio wa Yesu unatajwa. Lakini kuna malaika aliona wakati Yesu anapaa wakati ule, akawaambia wanafunzi wake, Yesu huyu atakuja vivyo hivyo kama mnavyomuona akiondoka. Hii ni baadhi tu ya maeneo yaliyotajwa. Yametajwa zaidi ya hayo.
Paulo pia alitaja akasema, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Kumbe imetajwa mara nyingi sana. Kumbe Petro naye amesema, Petro wa pili 3:10 anasema siku ya Bwana itakuja kama mwivi ajavyo usiku. Yesu anakuja tena. Yohana hakuachwa. Hata hivyo njoo Bwana Yesu, Ufunuo 22 fungu la 20. Yesu anakuja tena. Rafiki yangu, kwa njia ya imani muone Yesu. Kwa njia ya imani msikie yeye. Kwa njia ya imani mhisi yeye. Dunia hapa ilipo sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akapingana na mimi, labda kama haoni vizuri. Dalili zote zinaonyesha Yesu anakuja. Vituko ambavyo tunavisikia na kuviona vikifanyika vinawasha masikio. Saa nyingine havifai hata kuangalia na kusikiliza. Wakati fulani mimi hata napoingia kwenye social media, kuna video nikiziona tu zimefungwa fungwa ile kwamba ni hatarishi, mara nyingine hata siangalii, kwa sababu inaweza ikaniharibia siku yangu. Unyama ambao watoto wanafanyiwa unatisha. Ni jana tu, ni jana kama sio jana, huko Musoma mwanamke mmoja amemuua mume wake. Ni tuko katika nyakati ambazo na sisi pia tunasema amina na uje Yesu. Tunatamani mfalme ambaye ataituliza dunia na kuipa amani, si mwingine bali ni Yesu Kristo. Naomba usimame. Inawezekana unapitia changamoto katika mahusiano yako, uchumba, ndoa. Ina habari njema kwako. Haijalishi makundi haya matatu ambayo yanaelezea kila moja tofauti, lakini Yesu amebeba yote. Amekuonyesha kivitendo ya kwamba anakupenda kwa kukufia msalabani. Ikiwa alitoa maisha yake msalabani kwa ajili yako, anaweza akaibadili ndoa yako. Anaweza akatengeneza uchumba wako pia. Anaweza kukupa hekima na kukupatia mwenzi ambaye kweli huyu ndiye ambaye ni sahihi kwako. Atakupa hiyo hekima ya kumtambua. Ndivyo alivyo Yesu. Naomba wazee wa kanisa walioko hapa wanisaidie kuleta lile boksi la maombi liwe mahala fulani hapa. Boksi la maombi lije mahala fulani hapa. Boksi la maombi lije mahala fulani hapa, mkono wangu wa kulia pembezoni hapo. Wakati wazee wa kanisa na mchungaji wa mtaa akiwaongoza watakuwa wameweka mikono juu ya boksi hilo la maombi. Wazee wa kanisa na mchungaji wa mtaa atakuwa ameongoza hilo kundi hapo. Mchungaji Mgwabi akija hapa mbele, napenda kuita wito kwa mtu yeyote aliyepo katikati yetu ambaye anasema nahitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Mahali uliponyosha mkono wako, mahali uliponyosha mkono wako, nasema mchungaji, ubatizo ulioko mbele na mimi nahitaji kubatizwa. Nahitaji kuonyesha upendo wangu kwa Yesu hadharani bila kuogopa, kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu. Uko mahala fulani, uko nyumbani, uko hapa, unasema mimi ubatizo ujao nahitaji kubatizwa. Hebu nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Nasema niko tayari kuonyesha kwa njia ya wazi kabisa, siogopi tena. Yesu ananipenda na mimi naonyesha hadharani ya kwamba kweli na mimi nampenda Yesu. Ikiwa kuna mtu yuko huko nje ambaye amenyosha mkono wake kwa ajili ya ubatizo, naomba uingie hapa ndani, maana nina maombi maalum kwa ajili yenu ninyi mliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Nyinyi mliojitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba msogee hapa mbele sasa. Naomba msindikize rafiki yako aliyeko hapo. Msindikize rafiki yako, asije peke yake. Msindikize rafiki yako, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Njoo naye. Njoo na rafiki yako. Asante sana. Asante sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mbona nasema nahitaji kubatizwa? Njoo, njoo, njoo. Tuna maombi maalum kwa ajili yenu. Naomba ufanye haraka, sogea. Sogea. Sogea mahali ulipo. Sogea. Popote ulipo unaweza ukamsindikiza rafiki yako